Ulipo hujambo na karibu msikilizaji. Hii ni idhaa iliyo tofauti 95.0 IQRA FM, idhaa iliyo tofauti na idhaa inayokupenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saa 4 na dakika 19 saa za Afrika Mashariki, tuko pamoja mpaka saa 5. Saa 5 ni wakati wa muktasari wa habari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awajalie shifaa, walio na mitihani mbalimbali Mwenyezi Mungu afanyie wepesi katika mitihani, wale wenye matatizo yao mbalimbali Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo, na wale ambao wametutangulia mbele za haki tuwakumbuke daima, Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, awarehemu daima. Sote njia yetu ni hiyo hiyo, walikuwa kama sisi, sisi pia tutakuwa kama wao. Kila ajaye na shari waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Mimi nafahamika kama Samira Galoro. Msikilizaji, hiki ni kipindi cha Women's Corner. Women's Corner kinakujia kila Jumatatu mpaka Alhamisi kuanzia saa 4 mpaka saa 5, na kama kawaida siko peke yangu. Madina Idi, karibu sana.
Shukran Samira, mzima.
Salama kabisa na kuona umejaajaa studioni.
Neema kubwa, neema ya uhai tumejaliwa sote, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii neema ya uhai, na tuzidi kuitumia vyema kwa kutenda mema na vile vile kwa kuepukana na yote maovu. Na Samira, kwa kweli sisi wanadamu tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam. Aha. Aha.
Haijalishi haujakula, haijalishi hujakunywa, haijalishi hauna labda nyumba ya kulala, haijalishi Samira pale nyumbani hakuna kitanda, sote tumejaliwa neema nyingi za kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Aha.
Neema ya uhai ni mojawapo ya neema kubwa, neema ya afya ni mojawapo ya neema kubwa, neema ya wewe kuwa na uwezo wa kuona, uwezo wa kusikia, uwezo wa kupumua, uwezo wa kutembea.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Mhm.
Na haijalishi labda haujajaliwa uwezo wa kuona, kumbuka umejaliwa uwezo wa kusikia.
Mhm.
Sote tuna sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali na tuzidi kumcha Mwenyezi Mungu. Samira, leo ni Jumatatu, Jumatatu njema, Jumatatu ambapo bila shaka huwa tunawajibika kujadili mengi muhimu ambayo yanahusu huyu mwanamke.
Ndiyo. Ndiyo.
Tungekuwepo na mgeni ambaye angekuja kutuwezesha, lakini kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika, mgeni hakuweza kuwa nasi.
Mhm. Ndiyo.
Hivyo basi ningependa tujadili mada hiyo hiyo.
Mhm.
Tuwape wapendwa wasikilizaji nafasi angalau wajibu ama watoe maoni yao.
Ndiyo.
Unajua, ukisikia
Mhm.
kuwekeza, wengi hujiuliza kuwekeza inamaanisha nini?
Mhm.
Je, nahitaji nini ndo niwekeze?
Mhm.
Haswa kwa huyu mwanamke.
Ndiyo.
Kwa huyu mwanamke inakuwa ni vigumu sana kuwekeza kwa sababu jamii inayomzunguka haimuungi mkono 100%.
Mhm.
Huyu mwanamke ambaye alikuwa aje leo angewajibika kufanya nini?
Mhm.
Angewajibika kutueleza mbinu yeye mwenyewe, safari ya maisha yake ilikuwa vipi, kwa sababu huyu mwanamke Samira alinipa historia yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Stori yake inahuzunisha sana.
Ndiyo.
Anasema yeye aliolewa akiwa mdogo miaka 23, akajaliwa watoto 4.
Mhm. Mhm.
Bahati mbaya mume akafariki. Mume aliacha biashara, lakini kwa sababu ya familia ya upande wa bwana, ile biashara yani ilibidi biashara yani ifungwe, kwa sababu kila mtu anang'ang'ania, kila mtu anang'ang'ania, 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 anasema ndugu yangu, ndugu yangu.
Mhm. Mhm. Mm. Ndiyo.
Huyu mwanamke akaona hawezi, kwa sababu pesa nyingi zinatoka, yani zile pesa zinazobaki haziwezi endeleza ile biashara.
Mhm.
Ikabidi huyu mwanamke afunge ile biashara, na akaamua kile kidogo alichobaki nacho aanzishe biashara ndogo ambayo yani haitakuwa na watu wengi ambao wanadai, kwa sababu wajua sisi wanafamilia na ni vizuri tunaungana, tunaanzisha kitu, na kwa bahati mbaya mmoja wetu akitangulia, sasa vita vinaanza.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Na sijui mbona iwe hivi.
Mm.
Yaani kwa mfano wewe Samira na ndugu zako mnashirikiana kuanzisha jambo, bahati mbaya yule mwanzilishi akifariki, nyinyi ambao mnabaki nyuma mnaanza kupiganiana kile kitu.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Aha.
Sasa hicho hicho ndio kilitokea kwa huyu mwanamke. Mwisho wa siku akafunga ile biashara, lakini akaamua aanze biashara ya kunini?
Ndiyo. Aha.
Ya kuuza juice, hizi juice za kublend, hizi juice za, unajua we are what we eat.
Mm. Okay. Aha. Mm.
Juice bora ni ile ambayo unasaga na blender.
Madina, unajua umenikumbusha kitu.
Mm.
Nakumbuka tukienda Yeyani Resort, hata tunaitangaza hapa.
Ehe, resort kule kweli.
Hoteli nzuri sana iliyoko kule Athi River.
Mhm. Naam.
Tulienda kama Iqra, tulienda kutembea mahali pale, kujionea mandhari mazuri.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa kweli ile
Mm.
hoteli moja nzuri sana na kila mtu angalau katika maisha yake anafaa kufika pale
Mhm.
kabla hajazeeka, atembee mahali pale, ajionee mandhari mazuri, ajienjoy yeye pamoja na watoto, familia nzima mnaweza kwenda pale na mkaweza mkajienjoy pale.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Mmiliki wa ile mahali ni mwanamke mmoja anaitwa Mama Sara.
Eh.
Rafiki yangu sana.
Eh.
Alisema yeye hakuna mtu ambaye anamwamini kwamba yeye ndo mmiliki wa ile mahali.
Mm.
Hata akienda kupatana na watu kwa mfano watu wanamuuliza, wewe je, mume wako ako wapi?
Kwa nini?
Yaani watu wanamuuliza mume wako ako wapi, ilhali yeye ndo amefanya kila kitu, akawa na ile hoteli na kila kitu pale.
Ehe. Ah. Mm. Mhm.
Kila kitu pale ni kitu chake, hakuna kitu cha mtu pale.
Eh. Na it's a beautiful place, mahali pale.
Very beautiful.
Na ni ranch, niliona mpaka kuna farasi.
Ndiyo, kuna farasi, kuna mahala pa watoto kuchezea, kuna ngamia, kuna hoteli kubwa watu wanaweza kula, mkakunywa, wale ambao wanajua kuogelea wakaogelea pale, wale ambao wanataka pia kulala, kuna rooms nzuri sana pale za kulala.
Eh. Eh. Mhm. Hoteli kubwa pale. Mm. Hata unaweza hold events pale.
Kwa hivyo yule mama aliposema kwamba haswa wanaume hawaamini kwamba yeye ndo mmiliki wa ile mahali, alinishangaza sana.
Mhm. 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 Mm.
Kivipi sasa? Yaani ukienda ukijitambulisha kuwa wewe ndo mmiliki wa mahala kama hapa, watu hawaamini.
Ah. Mm.
Mi nikajiuliza maswali mengi sana Madina. Mbona
Mhm.
mtu yani mwanamke akijitokeza aseme kwamba hii ni mahala pake ama hapa ni mahala pake, hii ni biashara yake na ameianzisha kutoka chini mpaka mahali ambapo imefikia, huamini, lazima umuhusishe yule mwanamke na mwanamume.
Mhm. Mhm.
Pengine unadhani mwanamume ndo amemsaidia na nini, inakuwa ni makosa.
Mwanamume.
Mi hujiuliza Madina, wanawake wakiwezeshwa Madina, nafikiri wanawake wengi wanaweza wakafanya kitu kikubwa sana.
Mm. Wanawake Samira twaweza. Wanawake sisi Mwenyezi Mungu ametuwezesha. Wajua ulezi si kitu rahisi.
Mm. Mm-hmm.
Ikiwa mwanamke anaweza lea mtoto hadi kufikia awe mtu mzima, sisi vipi?
Ndio. Mm-hmm. Ndio.
Kwa kweli, mwanamke sisi ndo uti wa mgongo katika jamii.
Naam.
Wanawake sisi, mmoja wetu akifaulu Samira, jamii yote imefaulu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sembuse watu watatu wanne, basi si nchi yote itafaulu.
Naam.
Sasa huyu mwanamke anaweza.
Ndio.
Tatizo ni jamii yetu. Bado jamii yetu haijatukumbatia vile inavyofaa. Jamii yetu yani haitupi support ile ambayo inafaa.
Mm-hmm.
Kama ulivyosema, huyo Mama Sara kutoka Yeyani amesema mwenyewe kuwa watu hawaamini.
Mm-hmm. Ndio. Mm. Mm-hmm.
Yani hawaamini, na najua kuna wale ambao wana stori zao nyuma ya pazia, wanasema huyu kuna vile, huyu kuna vile.
Mm-hmm. Ndio. Kuna vile yani hawaamini kwamba huyu mwanamke inawezekana ni yeye ndo ametafuta pesa na mpaka kasimamisha hoteli kama ile ikaweza kusimama na mpaka sasa hivi inaendelea vizuri.
Naam. Mm. Kweli. Ehe. Sasa huyu mwanamke alikuwa ananipa kisa chake, ananiambia ilibidi afunge biashara ambayo alikuwa nayo.
Mm-hmm.
Baada ya kufunga biashara ambayo alikuwa nayo, alifungua biashara ndogo ya kuuza juice zile za kublend. Akauza, akauza, mwisho wa siku amemudu kufungua hoteli kubwa Samira, na hivi sasa anafungua branches mbalimbali.
Naam.
Anafungua branches mbalimbali.
Mm-hmm.
Na huyu mwanamke amenieleza kitu kimoja ambacho kinanihuzunisha.
Naam. Ndio.
Anasema ingekuwa yeye angewasikiliza kina nani?
Mm. Ndio.
Wanafamilia, wanajamii, hangeweza kufika mahali ambapo amefika.
Mm. Ndio. Kwa kweli.
Akaniambia tatizo ni kuwa jamii haitupi support sisi wanawake vile inavyofaa, na akanieleza ndio sababu labda nchi haina rais mwanamke, kwa sababu sisi pia wanawake hatusapotiani.
Mhm. Mm.
Huyu mwanamke ili amudu kumudu kujikuza, lazima Awe na uungwaji mkono 100%, lakini jamii yetu Samira, hatuungani mikono.
Ehe. Mhm. Mhm.
Unakuta ndio tunakandamizwa.
Mm. Ndio.
Unakuta familia ndio inakukandamiza zaidi, unajiuliza la haula, je, hawa ni familia yangu?
Mm.
Kwa sababu kama kweli ile biashara ya kwanza Samira wangeungana vizuri, si ingefika mahali, ingeendelea bila shida yote, lakini alianza kupigwa vita na watu wake wenyewe.
Ndio. No. Ndio, ndio. Mhm. Ndio.
Akienda kule nje akaanza kupigwa vita na ni yeye mwenyewe, watoto wake walimpa moyo na akaamua hata kata tamaa, na hadi sasa amemudu kufanikiwa, ana mabiashara, hoteli anafungua branches mbalimbali, na nilimpongeza kwa hilo, lakini akaniomba niongelee hili.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Jamani wanawake tuungwe mkono. Mwanamke akishikwa mkono, Samira, anaweza kufanikisha makubwa.
Mhm.
Na ataungwa mkono na nani kwanza? Nyinyi wanafamilia.
Mhm.
Sasa mimi najiuliza, hebu wasikilizaji watueleze. Je, ni kweli kuwa katika jamii wanawake hawaungwi mkono vile inavyostahili?
Ndio. Vile inavyostahili. Lakini tukiwakaribisha pia wasikilizaji wapate kuingia hewani. Kuna mwenye ameuliza Yeyani, umezungumzia Yeyani, Yeyani iko wapi? Yeyani iko Athi River. It's just 20 minutes from Nairobi to Athi River.
Naam.
Ni unaamka tu asubuhi yako unaenda pale yani hakuna tajama, hakuna nini. Madina ni mahali ambapo hautachoka ati ukisafiri, si mahali ambapo ati utachoka pamoja na familia wakati wa kusafiri na kwenda mahala pale.
Kweli. Naam.
20 minutes unafika pale Yeyani Resort kwa Athi River. Na kwa wale ambao pengine siku moja wanaweza taka kwenda kutembea mahala pale, unaweza kupiga simu, nambari ni 0743915599, 0796 006819, 0743915599 ama 0796006819.
Kwa kweli Samira, hiyo ni sehemu ambayo ni sehemu tulivu, na kwa nyinyi wanafamilia, hata wewe binafsi, unajua haya maisha kila kukicha, panda shuka za hapa na pale, stress nyingi, kelele za mji huu.
Ndio.
Ni wewe tu utenge siku uende pale, hata kama ni siku moja, uende tu utulie, yani usikilize au mandhari, ndege zinavyolia, farasi kando yani zile kwatu za farasi uzisikie mwenyewe, yani upate ule utulivu, ujipumzishe, uogelee, angalau ule uchovu wa wiki nzima utoke.
Ndio. Ndio. Utoke.
Unajua katika maisha tunapambana sana kutengeza kesho, na ile hali ya kesho si yetu jamani, ajuae kesho ni Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sasa wewe mpendwa msikilizaji, angalau tenga muda wako, pesa kidogo sana. Wajua kila siku wasema mimi na save, na save ninunue shamba, lakini je, wajua kama utafika kesho? Kusave si vibaya, lakini angalau kile ambacho umesave, hebu rudishia mwili shukrani.
Na by the way it's affordable.
Very affordable.
Ukiamua kuenda peke yako, very affordable. Unaweza kula, ukakaa pale, ukalala, ukalipa kitu kidogo tu.
Kweli.
Na pia vile vile ukiamua kuenda na familia yako. Unajua mwezi mtukufu Ramadhan, watu wamefunga, watu wamefanya ibada kwa wingi, wengi hawakuwa wanalala. Kwa hivyo baada ya Ramadhan watu wengi hupendelea angalau watembee sehemu kama hizo, waende kupumzika pamoja na familia zao, pate ule utulivu, wajienjoy, unaona?
Kweli. Upate ule utulivu.
Sasa Yeyani ni mahala pazuri sana Madina.
Kweli.
Tenga wakati wako, save pesa zako kidogo, si sana, save pesa zako tu kidogo, angalau for your own benefit. Wajua sometimes hata ukienda hizi vacations ni kwa manufaa yako we mwenyewe.
Manufaa yako.
Na umfanyie mtu, unajienjoy, Tujiambua tufanye kazi mpaka tufe. Jamani, kuna wakati ambapo unahitaji kupumzisha akili, kujivinjari na mambo kama yale.
Kweli. Wajua Jumapili ijayo katika kipindi cha afya tutaangazia kuhusu lifestyle. Na nimegundua madaktari wengi wanatueleza vile unavyoishi pia ina determine afya yako kuimarika ama kudhoofika.
Ndio. Ndio.
Unakuta kuanzia January mpaka Disemba una Yaani ni panda shuka za kutafuta riziki, hata haujatenga siku ama siku mbili tatu ama wiki moja ujipumzishe akili.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Tafadhali, yani nakupa hii fursa, nenda pale upumzike wewe pamoja na familia. Na wanaume ambao wanasema mimi nitakuwa romantic vipi? Jamani, msurprise mke wako.
Jamani, kuna wanaume bana hapa nje. Ai, sijui ni wanaume ama wajaipeleka wanawake wao nje.
Unajua wanaume kama hawa wanauliza, je, mimi nina swali. Je, wewe mwanamume ungependa mtoto wako wa kike afanywe vile unavyofanya mke wako? Yaani kuanzia Januari mpaka Disemba, hata kumletea pipi, hata kumtoa pale tu aone hii Super Expressway. Hajawahi kumpeleka tu aone, wewe mke wangu ona tuishi Nairobi, angalia barabara ile, asikie raha.
Jamani. Ai.
Sasa tafadhali Athi River ni hapa tu, tenga siku weekend moja, nenda we pamoja na mke wako na watoto wako, mwende pale mjitulize, mwapikiwa, lunch ikifika mwala, sapa ikifika mwafurahia minofu yenyu, jua likiwaka mwaingia kuogelea, usiku watoto nao wanacheza, wanapanda farasi nyi wenyewe.
Ndiyo.
Yaani tuzidishe mahaba. Mambo kama haya ndio yanazidisha mahaba waume jamani. Ustadha Naima Juma, nakumbuka kipindi kilichopita cha darsa la waliosilimu walisema wanaume waache kuwa bahili kwa wake zao, kwa familia zao.
Ndiyo. Ndiyo.
Waache kuwa, unajua kuna mtu bahili mpaka hawezi nunua nguo mpya avae. Mtu bahili mpaka kiatu ana heri atembee na kiatu kimetoboka.
Ndiyo.
Yaani tusio hivyo.
Kuna baadhi ya wanaume pia watoto wakija, pengine ulimuoa mwanamke, watoto wakaja, sasa mapenzi yako yote yakahamia kwa watoto. Mwanamke wako umemsahau, humnunulii nguo, humjali. Mwanamke anahitaji mambo mengi sana, anahitaji pia mafuta, angalau apendeze.
Kweli.
Lakini unakuta kuna baadhi ya wanaume wamewasahau wanawake wao, nguo hanunuliwi, mafuta hanunuliwi.
Mimi nampongeza sana.
Pia katika upande wa chakula pia inakuwa ni matatizo.
Yaani sima mchicha ukibadilisha labda upige na kunde.
Jamani.
Jamani tusio hivyo. Ni chakula kweli, lakini kwa wiki jitahidi mara mara moja moja uwa surprise.
Ndiyo.
Hata kama hauna kile kingi, wewe mwenyewe ukiingia jikoni ukipika, hata kama ni hiyo sima, familia itafurahia.
Ndiyo.
Yaani katika nyumba zetu tuishi kwa mahaba ya hali ya juu.
Ndiyo.
Yaani tuige vile alivyokuwa anaishi na wake zake Mtume wetu Muhammad, rehema na amani zimfikie. Nampongeza sana Bin Juma, sijui kama anatusikiliza, anasema wewe mume ndo dereva. Sasa ukiona mke wako ndivyo sivyo anafanikisha mambo afai, wewe ndio umemwelekeza afanye hivyo.
Wewe ndio umemwelekeza, wewe ndio dereva.
Wewe ndio dereva. Sasa sisi abiria tukifanya vile ifai, wewe ndio unatuelekeza tufanye vile. Sasa ukitaka utulivu ni wewe uwe mwanzilishi wa utulivu. Ukitaka mapenzi yazidi, anzisha hayo mapenzi. Ukitaka pande hii pia vitu viwe vizuri, pia wewe fanya vitu vizuri.
Ndiyo.
Jamani, hebu tutenge wakati twende pale, yani tujitulize na familia zetu, na naamini tutafurahia.
Kweli. Hiyo ni historia ya Mama Sara. Na ndio maana tunazungumzia yeyani. Msikilizaji, historia ya yule mama inapendeza sana. Kuna wakati niliona ametokea mpaka kwa gazeti. Mwanamke ambaye anajituma kweli kweli, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amwezeshe hata zaidi, kwa sababu ukienda mahala pale jamani, hata wewe mwenyewe utaamini kwamba mwanamke ndo amefanya ile kazi yote.
Wanawake twaweza, Samira.
Kwa hivyo mimi swali langu ni kwa msikilizaji, pengine unadhani ni kwa nini wanawake wengi
Hawajajiwezesha, hawajajituma.
hawajajiwezesha? Unadhani kwamba hakuna ile support system, kwa mfano hakuna yule ambaye ana support mwanamke, ama unadhani kwamba watu wengi hawaamini kwamba mwanamke anaweza? Yaani sababu kuu ni nini haswa?
Tafadhali ingia hewani mpenzi wa msikilizaji. Natoa nasaha kwa sisi sote. Huyu mwanamke nakwambia ukimwezesha vile inavyostahili utashangaa.
Ndio.
Mwanamke huyu hata ndani ya nyumba, hebu apike chakula alafu mpongeze. Kesho atakupikia udhani kama uko 5 star hotel. Huyu mwanamke hebu msifie tu mke wako amependeza, amevalia vizuri. Kesho nakwambia utashangaa. Yaani kila siku utaonyeshwa, utadhani una wanawake tofauti, lakini huyu huyo mmoja. Lakini huyu huyu mwanamke ukimgandamiza, ukimpa maneno ya kumkatisha tamaa, atazidi kudhoofika, kudhoofika, kudhoofika mpaka ushangae. Sisi wanawake tunahitaji maneno Ya kupewa motisha, tunahitaji kuungwa mkono, tunahitaji kusapotiwa, na it's high time tusapotiane sisi kwa sisi ili mwisho wa siku dunia iendelee, na si dunia peke yake. Pia katika maboma, vijiji vingi wanawake wako pale, wengi wanaombaomba, ni kwa sababu haujawezesha. Huyu mwanamke ukimwambia unaweza, ataamini anaweza.
Lakini on the positive side, Madina, nakumbuka kuna wakati wanawake walikuwa chini sana kimaendeleo, katika upande wa uwezeshaji pia walikuwa chini, lakini sasa hivi huwezi kukompea wakati wa nyuma na sasa hivi wanawake walipofikia, basi wako mbali sana Madina.
Ehe. Naam.
Wanawake wengi sasa hivi wanajielewa hata zaidi. Madina, kuna wanawake ambao kwamba saizi ukitembea katika afisi nyingi wao ndo mabosi. Madina, hawa wanawake wameanzisha mambo makubwa na wanayaendeleza mambo makubwa ambayo watu hawangedhani kwamba ni mwanamke anaweza kufanya kazi kubwa kama hii.
Kweli. Naam.
Kwa hivyo mahali ambapo wanawake wametoka ni mbali sana, na mahali ambapo pia wanaelekea ni mbali pia, wanaenda mbali sana Madina, lakini kuna vitu vidogo vidogo tu vinawarudisha wanawake nyuma.
Nyuma.
Kwa hivyo hivi vitu ndo nataka tuzungumzie msikilizaji, ni nini ambacho kinaweza kumfanya mwanamke asiwezeshwe ama kufika mahali ambapo anataka kufika katika upande wa kujiimarisha kimaisha.
Kweli. Naona shabiki amewajibika kutuma ujumbe mfupi, ametuma zake salamu kwetu sote, ametupongeza Samira. Anasema hofu ambayo tuko nayo sisi waume, tukiwaunga mkono hawa wanawake kesho watatudharau.
Ati?
Hajatuambia ni nani, hata yeye anahofia kusema ni nani. Anasema kuwa wakitunga mkono kesho tutawadharau.
Ai, jamani, akili hiyo jamani, tuko 21st century.
Dhana mbaya. Dhana. Lakini huyu sisi hako peke yake, kwa sababu kuna kisa ambapo mwanamume